Help people. What we always do, tunaenda charity Karen, tulikuwa tunaenda Karen, tunapika chakula, tunanunua nyama. That's what I want. Please.
Baby girl, let me tell you this. Let me tell you this.
Please promise me this is what we're gonna do.
Let, let me Let me tell you this.
Please.
Let me tell you this. Nothing ever changed about me or how I do my things. But you know, some of the let me tell you this. Some things gonna happen the way they were supposed to happen, and nobody will have power on them. Some things were destined to happen the way they were supposed to destined to be happen.
Samir, amazing. Samir, amazing.
I can tell you this. I can tell you this.
Amazing. Hata sidhani kuna mtu TikTok and I can tell you.
I can tell you this. No, no.
Hakuna mtu yote TikTok mwenye anafanyaga hivi kitu unafanya.
On a serious note, on a serious note, on a serious note, I can tell you this. For me, there is nobody, there is no one on this TikTok that is going to stop me or is going to make me change course or do anything to me or harm me or take me. Hata hao wenye wamenichukua kokotini, sijui wamenichukua sijui whatever they call themselves, sijui mitoto, sijui whatever they call themselves, sijui whoever they have confided with. Captain Samir is not the one to touch to start with.
But promise me you're gonna change.
Second, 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 let me say this.
Okay.
Second, I know I've gone short on what I was supposed to do. I am not proud of what I've done in the last 2 years. I'm not proud of it, and I will never want anybody to be proud of them. I've fallen short. I've been a victim and victimized people at the same time. And I won't be proud of any of those moments to say.
Okay.
But at the same time, as a man who looks forward and has a vision and wants to do better and be better and convince people that we can do better and grow and change and be things that we were supposed to be, I cannot be here crying for things that has already happened. No, I can never do that. Na mimi at the same time, on the same token, I will never fear anybody. Mimi hakuna mtu mwenye anaweza kuja hapa nitishie. I've seen people who are mighty and bold wenye wamekuja hapa wamenitishia, akina Diana Ross. Look at where Diana Ross is. Hao wachinga wawili siwezi wataja hapa because I have a case with them in court. Hao wachinga wawili wenye wameshikana kutoka ni sijui California. Hao wawili, I promise you, 2 weeks from today watakuja hapa wakiongea the other way round. Na huyo mjinga mmoja kutoka Kenya mwenye
Can I ask you something?
One thing I can tell you is this.
Unanipenda cha ukweli because you know you're my friend.
Wacha nikuambie hivi. Mimi you can touch anybody but not me.
Okay. Okay, Samir, Samir, I'm asking you.
You can touch, you can touch, you can touch anybody.
I'm asking you, and I want you to promise me.
You can touch my mother. You can touch my father. You can touch my brothers. But when it comes to Captain, man, you need to stay out of that because mimi sijafika hapa kwa sababu kuna mtu yeyote ama mamangu ama babangu ama ango yangu aliruhusu nifika hapa. Nimefika hapa kwa sababu ya uwezo wa Mungu. And because of that, there is no human being, there is no anybody, hata askari wenye wako hapa US, there is no motherfuckers, even those three motherfuckers who came to arrest me here, none of them, not the judge of this court, hakuna mtu yeyote mwenye ataweza nisimamisha. And I can assure you, mimi siogopi mtu yeyote. I do not fear anybody.
Okay, Captain Samir, Captain Samir.
You can do whatever you want to do. Mnaweza ruka juu, mnyambe, mkunie, mkule hiyo mnyamba yenu. Nobody's going to stop Captain Samir. The only person who can stop Captain Samir ni Baba Mungu Mwenyezi mwenye ako.
Okay, Can I say something? Can I say something?
Other than that, mimi wacha nikwambie, Mungu wewe, Mungu si kama wewe mwenye unaona whatever you see.
Naweza sema kitu?
God anaangalia kwa roho, anachua. Mimi naweza kuwa nimefanya chenye nilikuwa nimefanya, lakini Mungu anaangalia kwa roho, anaona mwenye alikuwa amefanyiwa chenye alikuwa amefanyiwa, alikuwa amefanya nini, na mwenye alifanya chenye alifanya akiwa na fear kwa nini? Kwa roho. Mimi I do not fear anybody. I will not fear anybody. There is no time I will fear anybody. Not the people who arrested me, not the people who will arrest me tomorrow, not the people who will arrest me today. The only person I fear is the God above, and that's the only person I will fear. And the only person who has my destiny is God above. Watu wengine wote mwenye mnaniombea mabaya, Wenye wanasema nishikwe niwekwe ndani, sijui nikufie ndani. Wewe utakufa na familia zako before mimi nikufe. Familia zako zitashikwa before nishikwe. Babako atashikwa before nishikwe. Utadinywa na babako before mimi nifanyiwe kitu yoyote. Hizo zote mambo mbaya yenye unaniombea mimi itakurudia wewe, kwa sababu I'm not a hypocrite like you. I live and I test and I accept my shortcomings, kwa sababu I know I'm not pure. Mimi I'm not perfect in any way. But at the same time, I judge people fairly. I judge people fairly because I'm not a hypocrite like you guys. You guys judge people unfairly because you think you are pure in heart and you think you are better than other people. I rebuke you guys in the name of Jesus Christ. No weapon formed against me will prosper. Before this, I'd seen even worse things than this. God took me through that. And I have faith in my God that He will take me through this too. There is nothing that you guys can do or you will even think or even try to proclaim or even try to even dream that will come to come true.
Oh, fucking drunk.
Hiyo mambo yote akina Diana Ross walikuwa wananiombea itawarudia wao. Hao sijui mitoto sijui mtaratara itawarudia wao na itawadinya wao na familia zao. In Jesus' name I pray and declare that power back to sender. Back to sender, because I know what I stand for and I know whatever I did, I did what I did. And I don't agree with it or I disagree with it, but I know at the end of the day, I'm better than most. In Jesus' name I pray and declare this.
Ah, okay.
Amen.
Samir, aki nimeelewa cha ukweli niko steam.
Amen. Amen. Amen.
So, we're gonna do this.
No, my life imeisha hivyo.
Aki, niko steam.
Hapa na
Ah, so nisikize kidogo. Aki niko steam. Whatever you're gonna do is like, wacha nikuache, wacha nilale. Is like I'm fucked up. And keep the spirit. Na usikorofishe watu. Okay?
Maybe Lilian, I can tell you this. There is no motherfucker on this platform or out of this platform mwenye ametumwa hata na askari wa kutoka sijui hata au wenye wako hapa ndani. There is no, that's why I have to speak in English. There is no policeman, there is no woman, there is no man mwenye atakuja hapa kuni.
You know?
The only person I fear is the Lord above.
Yeah, so wachana nao. Hata watu walikuwa na wanaongea ati nini and whatever.
Mimi I fear, the only person I fear is the God above.
One thing I'm gonna let you know, I do appreciate you.
Yeye ndiye alinifikisha hapa na yeye ndiye atanitoa hapa na nifikishe kwingine. My God has never failed me.
Okay.
He's a faithful God and I believe.
Okay, Samir, promise me you're gonna behave. Uta behave.
Mimi I've never misbehaved. If I've done anything out of the ordinary, I've done the will of God.
Promise me you're gonna behave.
If I've ever done anything that is out of the ordinary, I've done the will of God.
Okay, mimi guys, naenda kulala 'cause I'm fucked up.
Wewe ndo ulale vizuri na mimi all I know is this.
Like,
If I've done anything that wacha nikuambie, mimi I work through the God is move.
nitakutafuta kesho. You know you're my one and only. Nakupenda sana. Okay?
If God tells me to move up, God makes me to jump, I will jump.
Nakupenda.
Now watu wote
Basically, I love you like my body. I love you like my bestie.
I will, mimi hakuna mtu mwenye anaweza. You can go, you can go.
Okay? Takuona kesho, sawa?
Nonsense. Mimi mtu mwenye peke yake naogopa ni Mungu. There is nobody who's going to tell me anything. Other than that,
Hebu tabireti kitu uende ukalale na huyo mtu wako, ende mshike ulale. But I'm fucking drunk, okay? But I'm gonna handle it. Nita handle.
hawa ni wajinga, hawa wanafikiri eti mimi sijui naogopa mtu.
Lakini mimi nimeelewa like motherfucking piece of shit.
Hakuna. Hao maadui, hao wenye wanajaribu kupigana na mimi wataanguka before wapigana na mimi. Hao wote wenye wanajaribu kupigana na mimi wataanguka before wapigana na mimi in Jesus name.
Awabe, bebe kunileta hapa, kutu nichukue nipeleke kwa
I can assure you and I can declare this through the name of Jesus Christ, my Lord, who brought me to where I am today. That nobody is going to fight against me that will prosper.
Ai, nani alinileta? Mwenye amenileta hapa akuje nichukue nipeleke kwa bed.
Nobody who is going to fight against me that will stand even to see my proclamation. Hakuna mtu yeyote mwenye ako kando na utaratibu wa Mungu mwenye atakuja hapa na asimame na atoe ushuhuda wake. Hakuna. Na kama unanijaribu penye akina Diana Ross wanijaribu, utakuja hapa ukitetemeka na ukiwa katika kati yako za mwisho uko karibu kufa, ukiomba msamaha.
Okay, but Sami, the promise utaenda kulala. After this utaenda kulala.
There is nobody, there is nobody, there is nobody will come here and try to proclaim themselves to be anybody.
Usikae sana. Ah, okay, but take care of yourself, okay?
Hakuna hapa watu wenye walikuja hapa, kuna watu wawili hapa wenye walipiga kifua wakisema wao ndio wanajua.
Take care of yourself. Mimi naenda.
Nataka nione watafika wapi na huo uchua wao na kuchukia kichwa zao.
Nitakupigia kesho. Okay, nitakupigia simu kesho. I promise.
Kutana na wao kotini, nataka nione watafikia wapi na huo uchua wao.
Okay, mimi nimelewa kama motherfucker.
That's all I can say. Wewe lala.
Okay, mimi nitakupigia simu kesho. Thank you.
Okay, good.
Very fucking important.
Lala,
I adore you. You are one in amazing and take care of yourself.
lala salama baby girl.
Okay, ukiona imechukua too much, but I believe you. Okay, do whatever you want to do because umekuwa ukifanya.
Yeah.
Mi sijaifanya hizi vitu yoyote, but sijai.
One thing I can tell you, I'm never wrong. One thing I can tell you, whatever I do, I do it because God has asked for me to do.
Okay, do whatever you want to do because I know you can handle it. Unaweza handle.
Yes, there is nothing that cannot come to me that I cannot handle.
Yeah.
As long as you know God has.
Yeah, just handle, and if you want to call me, call me later, and I love you motherfucking so much.
Yes, that's what is called God is favor.
Okay?
That's God's favor. Baby girl, lala salama.
Kisses.
Good night.
Bye.
We love you.
Naenda kulala, naenda kulala, nenda zangu Kenya na sitaki makasiriko.
Good night. Good night. We love you.
Yeah.
We love you. Good night.
Love you more, love you more baby. Okay, kwaherini.
Good night. Bye, bye, bye.
Mtoe hapa. Hebu.
Aha. Mimi wacha niwaambie hivi, wenye wanakuja kunipigana vita na mimi wataumia. Kama wewe ndio wa kwanza. Nilisikia kuna wengine wanajiita si mititis, wengine wanajiita si mtiritiri. Wakuche, waambie wakuche. Bring them up next. You guys will be my witnesses. Naweza waambia mimi sijafika hapa kwa sababu sijui nilikuwa na nguvu zangu, sijui nikachagua, sijui I made the right decisions. I'm here because God wanted me to be here. Na hakuna mtaratara ama mitotos ama anything yenye inanuka na harufu kama hiyo yenye simamisha sasa nisifike mahali nilikuwa nafaa kufika, kwa sababu they think that, wacha nikwambie, there is nothing. In fact, I do not fear anybody. Anybody, whatever you think you are. Unafikiria wewe uko na pesa, sijui uko US, sijui unaweza nifanyia ni eti wewe ni ex wangu. Whatever you think you have or you do not have, the only person I fear is the God above. Mimi Mungu akiniambia sit down, wait, I sit down and wait. That's the only man I take the instructions from. Lakini hao wajinga wote, you will see them crumbling beneath my knees. Mtawaona hapa tu. You will see it with your eyes. Things will go so bad that they can never even resist. They cannot even hide. You don't come and attack God's chosen ones. You think that you are best and you think that whatever I did, I did on my own accord. Who told you that? Who told you that I did whatever I did, I did out of my own accord? Sisi wacha nikwambie, sisi ni viumbe wa mbinguni na tumeumbwa kwa jina la Mungu. And we do sometimes things that we don't do because we do for them. We do it because that's what we fulfill destinies. Mimi kama that was my destiny to fulfill, I would fulfill it with a smile. Like Jesus, he fulfilled his destiny with smile. He got crucified on the cross and he died a happy man because he knew he was dying to save mankind. Sasa hakuna kitu yenye mimi mnaweza niambia hapa eti oh. Mimi have been good to people. Nimesaidia hawa watu wenye wanakuja kusema I have been bad to them. Wakati niliwakuta walikuwa ni majeraha, walikuwa wananuka vinembe, walikuwa na majeraha kwa walikuwa they were hata hawakuwa nobody. They were nobodies. Mbona hiyo time hawakwenda wasue wazazi wao ama wenye mapartner zao malikuwa wanatoka? Eh? Sasa hiyo wamepata nguvu ndio they can sue. So mimi all I can say is this. Wewe, if you feel like you have energy to come after me, come for me. Kama wewe ni mitaratara ama ni mtaratara ama ni msurusuru ama ni supusupu ama wewe unajiita sijui mitotototo ama mtotototo ama mafimafi ama kukukuku, jilete. Come for me. I'm here for you. I'm waiting for you. Siendi mahali, sitoroki US. I'm here to stay. Wewe kuja, jilete, tutapambana na wewe. Nonsense. Mnakuja kutishia captain hapa sasa I'm supposed to be humble and sorry. For what? Mimi sijafanya anything. Hakuna kitu yenye hata I don't even know what I'm even accused of. Hata sijui nilishikwa juu ya nini. Hakuna mtu mwenye ameniambia. Not even my lawyers. Even my lawyers don't know nilifanya nini. Nobody knows anything. Si nilishikwa juu ya nini? They never even told me what I was being arrested for. That's how In fact, I'm going to sue those policemen that came and arrested me. Because they never even actually, they never even told me that I'm under arrest. They took advantage of me and they put cuffs on me without even telling me if I'm under arrest or what did I do, who is accusing me, what did I do? And then they go there, put some stupid charges against me. I don't even understand that I showed what, whatever nonsense. Those motherfuckers, we have to see each other in court. Wajinga wanafikiria they are above the law kwa sababu ni askari, they can arrest anybody and anybody. Nonsense, motherfucker. Mi kuna ujinga zingine zenye by the way siwezi elewa. Kuna ujinga zingine siwezi elewa. Mimi matafa, wewe Joy, enda udinywe na mamako kutoka hapa. Usiniongeleshe, usikuje kutype ujinga hapa by the way. Unafikiria watu wengine si waheshimu wewe unakuja kutype huku ujinga na hiyo kinembe yako yenye inakaa kama ajali yenye ilifanyika 1996. Enda udinywe na babako unyamazishe hiyo mkundu yako wewe. Usikuje kuniongelesha ujinga hapa ama kunitypia ujinga. Mimi si rika yako. Ongelesha watu wa kwenyu. Mjinga wa mwisho. Ng'ombe hii kunguni ekenyaborie kama biye gesonobosa. Unakuja kuongelesha nani sasa? Unakuja kuniongelesha mimi? Siongelesha mtu mwingine, usiniongeleshe mimi. Mimi si wa kwenyu. I don't even feel for you, motherfucker. Engamie. Obwate egetoboka ne kenyabori. Mabi bosa enyuma obwate emanu getoka ne gesempi. Mabi bosa. Mabi bosa enyuma eye. Unakuja kuniongelesha huku ujinga, unafikiria mimi ni mamako. Nonsense. Watu wengine. Amabia ya Joy enyuma eye. Gento eke bono kenyabori eke gete inche ni rika yake wa kuongeleshana na yeye. Nakublock utoka hapa, motherfucker. Don't even come to my live. Nobody even invited you to come here. Unaongea ujinga. Toka hapa. Blocked, confirmed. Nonsense. Unaongelesha nani sasa? Of all the people, why would I talk to stupid people like you? Who are you? You are nobody to me. I do not give a fuck about you. Mimi hata sikujui na siwezi kukujua. Why will I talk to this somebody that I don't know and I'm not even interested to know? You are useless to me. There's nothing you can give me that I don't already have. Kuma yako already ni mavi tu. Yenye unaweza jaza huko ni mavi, ukunie udinywe na mwenye alikuwa anakudinya. I am not even interested in anything about you. Na uko hapo you are commenting nonsense. Sijakuita hapa. If I did not send you an invite to come to my live, you have no opinion to talk about me. Hata nikikunia wewe tu kaa hapa tu kuni hiyo kuni yangu, 'cause I did not invite you. If I did not give you a special invite, nikwambie come and watch my live. Hakuna. Umejileta huko. There is a lot of people wenye wamefungua live sahii, unaweza enda wa watch. I don't know, I do not need you and I will never need you. So wewe kama you are done with me, uende watch mwenye una watch, but your opinion, you keep it to yourself. Keep it to your mom and your dad and the people that belongs to you. Usiniletee opinion yako mimi kwa maisha yangu, hapana. I do not need your opinion. Opinion yako ni yako na yako. Mimi usiniletee ujinga yako, uanze kuniambia sio, this is how you should do that. Mimi I do not need your opinion. Well, let me deal with my consequences, but the opinion yako, mimi sitaki opinion yako. That's the last thing I want to do is to listen to your opinion or anybody's opinion. Because as far as I know, we are all short. We are all short of opinions. There is somebody out there who is perfect than you. Hiyo ni akili yako ndogo ninakwambia hivyo. Me, as far as I know, there is nobody. Hakuna mtu mwenye ni mwerevu kukuliko wewe. Unless wewe ujifanya mjinga alafu then